Katika kipindi husika, TAKUKURU mkoa wa Shinyanga, yaani kuanzia Januari hadi Machi 2024-2025, imefanikiwa kuzuia au kudhibiti mali za umma baada ya kufanikisha kudhibiti kiasi cha shilingi milioni 92,160,000 ambazo zilikuwa zimefujwa na viongozi wa chama cha msingi Ibambala, halmashauri ya wilaya Ushetu. Malipo haya yalikuwa ni sehemu ya fidia kwa wakulima waliopata hasara kutokana na mafuriko yaliyoharibu uzalishaji wa zao la tumbaku katika msimu wa kilimo wa 2023-2024. Ufuatiliaji ulibaini kuwa fedha hizo hazikugawanywa kwa wakulima na badala yake viongozi wa chama hicho ambao ni katibu meneja Bwana Charles Alex Shiyengo na mwenyekiti wa chama hicho Bwana Faida Paulo Deda walifanya ubadhirifu wa fedha hizo. Ilibainika kuwa ni kiasi cha shilingi milioni 11.6 tu. Kiasi cha shilingi milioni 151.5 kiliweza kuangukia mikononi mwa watu wanne tu ambao ni mwenyekiti wa chama hicho Faida Paul Deda aliyejilipa shilingi milioni 53.5, katibu meneja wa chama hicho Bwana Charles Alex Siengo aliyejilipa jumla ya shilingi milioni 58,300,000, mke wa katibu meneja Bi Lucy Masanja Gidabita aliyejilipa shilingi milioni 34,580,000 na mtoto wa katibu meneja Bwana Charles Masanja ambaye alilipwa jumla ya shilingi milioni 5,583,519. Watu hawa ambao nao ni wanachama wamelipwa fedha hizo isivyo halali kwa kuhamishiwa kwenye akaunti zao binafsi, jambo ambalo ni kinyume na taratibu na maadili ya uongozi wa vyama vya ushirika. TAKUKURU imechukua hatua za kudhibiti fedha hizi ambapo hadi sasa kiasi cha shilingi milioni 92.16 kimedhibitiwa. Katika eneo la uzuiaji rushwa, katika kipindi husika, jumla ya miradi 9 yenye thamani ya shilingi bilioni 2 ilifuatiliwa na ushauri ulitolewa kurekebisha mapungufu yaliyobainika. Katika eneo la uelimishaji umma, tumefanikiwa kuimarisha klabu za wapinga rushwa 61, mikutano ya hadhara 30, semina 9, vipindi vya redio 5 na maonyesho 3. Na katika wiki ya sheria tuliweza kuelimisha watu zaidi ya 325 kupitia maonyesho yaliyofanyika katika mabanda ya TAKUKURU wilayani na hapa mkoani. Kwa kumalizia, niseme sasa hivi tunaingia kwenye kipindi cha mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo TAKUKURU inatoa wito kwa wananchi wote pale ambapo wanaona au wanasikia vitendo vya rushwa vinafanyika katika huu mchakato wa kuingia kwenye uchaguzi mkuu, basi TAKUKURU tunatoa rai kwa wananchi wote kuweza kutoa taarifa kwenye ofisi zetu za wilaya na ofisi za mikoa.